Habari ya muda huu Pioneer. Leo nataka nitoe elimu kidogo kuhusiana na jinsi ya ku-increase tayari mining power yako kwa njia nyingine katika Pi Network. Tumezoea wengi kwamba kuongeza idadi ya zile Pi au na kusudia ku-increase ile mining power ya Pi Network unafanya tu kwa kutumia na kusudia kwa kuadd wale watu watano pale kwenye security cycle, tayari tunakuwa tuna increase kwa kuangalia kile kipengele, au tunajua kwamba kuincrease hii mining power ni kwa sababu tu ya kualika watu waweze kushiriki katika mfumo huu wa Pi. Haipo hivyo, unaweza uka increase mining power yako kwenye hii Pi Network kwa njia nyingine pia, kwa security cycle hiyo moja, lakini kwa kushirikisha watu pia inaweza ikakusaidia, lakini pia vile vile kwa kulock up Pi zako, kulock Pi zako kwa asilimia nyingi. Kwa mfano, mtu anaye lock up Pi zake kwa asilimia 50 kwa miaka 3 na atakaye lock up kwa asilimia 90 kwa miaka 3, rate zao za uchimbaji zinakuwa tofauti. Yule aliye lock up kwa asilimia nyingi rate yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo njia nyingine ambayo kwamba inaweza ikakusaidia wewe, na watu wengi hawafanyi, pioneer wengi hawafanyi hii, ni hichi kipengele hichi hapa. Una click hapa kwenye ile button ya kijani hii hapa, hii utakliki hapa ambapo kwamba panaonesha rate yako ya Pi unaokusanya kwa lisali moja. Una click hapa itafunguka. Ukishuka huku chini kuna sehemu iliyoandikwa utility usage bonus. Chini kabisa huku kuna sehemu imeandikwa utility usage bonus. Hii mara nyingi pioneer wengi hatuifanyi, kiasi ya kwamba mtu anafanya mining halafu anaacha. Kwa hiyo tunakosa hapa tayari baadhi ya bonus tayari kwenye huu mfumo wa Pi. Kwa sasa leo ndo nataka nitoe hilo somo ni jinsi gani ya kuweza kupata hii bonus hapa. Kwa kitu ambacho kwamba unatakiwa kufanya wewe tayari, utarudi back, utakuja kwenye sehemu hii iliyoandikwa chat. Utakliki hapa. Ukisha kukliki kwenye hii sehemu ambayo kwamba imeandikwa chat hapa, itaload kama hivi. Ikisha kuload itafunguka. Kwa mara ya kwanza utakuta hizi group zipo hapa tayari, hizo channel ambazo kama umefungua. Ila unachotakiwa kufanya, utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa developer new channel, utakliki hapa discover, sorry, tayari discover new channel, utaklik, halafu utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa wallet testnet, utakliki hii itafunguka, halafu utakliki join kwa sababu kule bado hauja join na hii channel. Ukisha kuklik join utarudi back, Ukisha kurudi back utakuja kwenye my channel, utakuta kwamba imeshakuwa added hapa kwenye hii channel zako ambazo kwamba umeenda kuzisubscribe kule au umeenda kujoin. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya wewe kwenye ile utility usage bonus pale, kuna bonus utakuwa unazipata kwa siku ukiwa wewe utakuwa unajihusisha na kuweza kutumia Pi browser, zile activity mbalimbali zilizopo kwenye Pi browser. Kwa sasa leo nataka kufahamisha tayari njia moja ya kuweza kutumia Pi browser kwenye Pi Network ili kuweza kujiongezea bonus za mining yako. Na hili zoezi unaweza kulifanya daily, kwamba kwenye maisha yako wewe ya kila siku unaweza ukaufanya huu mchakato na ukakusaidia kuongeza mining power. Kwa hiyo kitu utakachotakiwa kufanya, utafungua hapa kwenye testnet. Ukishakufungua hapa utakuta kuna watu wengi tayari wanakuwa wanatuma address zao zile za Pi za testnet za majaribio, kwamba ile kutumiana Pi, wewe unanitumia mimi zile Pi za majaribio, nitaonesha kule kwenye wallet Pi za majaribio ndo zipi. Kwa hiyo hapo utakuta kuna address nyingi. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya wewe utakuja kucopy address kati ya hizi moja. Utakopi, ukikliki tu na copy. Ukisha kucopy, utachotakiwa kufanya utatoka moja kwa moja utaenda kwenye application yako ya Pi browser. Kwenye Pi browser ukishakufungua pale, utakwenda kwenye wallet, utaweka yale maneno yako 24, itafunguka, au utatumia fingerprint itafunguka. Ikija ikifunguka itakaa aidha kwenye testnet Pi au utabadilisha hapa uweke mainnet, itategemea wewe unapenda kuweka wapi. Lakini unachotakiwa kufanya, unatakiwa uchange uweke kwenye testnet kwa wakati huu, kwa sababu wewe unataka kufanya zoezi la kujaribu kutumiana Pi kwa kutesti mfumo baina ya wewe na mwenzako. Na wenzako ni wapi unaotaka kuwatumia, sio lazima wawepo kwenye group la WhatsApp au Telegram. Wapo kule, ukienda kwenye Pi testnet watu wa dunia mzima wanatuma linki zao kule na wanareceive hizo Pi za majaribio. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya wewe, kwa vile umecopy kule linki ya mtu, unataka kuja kujaribu kufanya nini testnet kumtumia hizo Pi za majaribio. Hizi 100 unapewa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nitaclick hapa send, halafu nitakuja hapa nitaweka juu kwenye sehemu iliyoandikwa tayari, kuna sehemu imeandikwa hapa uweke address ya mpokeaji hapa juu na mfano umewekwa. Kwa hiyo nitapaste ile address niliyo copy kule kama hivyo, halafu nitaweka idadi. Huyu mimi nataka nimtumie Pi moja ya majaribio. Hizi ni za majaribio ikumbukwe. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya nikisha kuweka idadi na click neno send, nikiclick send na confirm. Nikiclick confirm ninasubiri majibu tayari ambayo kwamba nitaletewa baada ya kuclick hilo neno send. Kwa hiyo ita load, itategemea na network yako ilivyo. Kama network itakuwa ipo slow inaweza ikachelewa kuleta majibu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hapo natakiwa maanake hapo inamaanisha kwamba tayari transfer imeshakuwa succeeded tayari. Kwa hiyo maanake kwamba nimeshamtumia yule mhusika. Kwa hiyo na mimi nitakachotakiwa kufanya ni nini? Mimi nimetuma hapa, inaonyesha nimetoa 1 Pi za majaribio. So real Pi hizi kila mtu anapewa 100 tayari. Kwa hiyo hizi ni kama tumepewa kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya sasa, hii activity ya kumtumia mtu tayari nimeshafanya. Kwa hiyo na mimi na copy ya kwangu link. Nina copy link. Nikisha kucopy hii link hapa tayari itaniambia hapo kwamba tayari nimesha copy. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya nitarudi moja kwa moja mpaka kwenye ile channel ambayo kwamba ipo kwenye Pi Network kule nilikofahamisha wapi inapatikana. Nitakuja kupaste hapa chini. Tayari nitapaste hapa chini. Tayari kwa mara ya kwanza inaweza ikakuletea hii shida. Yaani ikiwa ni mara yako ya mwanzo inaweza ikakuletea hii shida. Kwa hiyo utafanya kama hivyo, utarudi utakopi tena. Mara ya pili haiwezi kuleta tena. Kile ulichokikopi ndio kitakaa, unaangalia ndio ambapo kwamba nimetuma mimi, maanake imeishia Q5, ndio address yangu mimi ndio. Kwa hiyo nikisha kuconfirm kama ndio na send. Nikisend hapa namaanisha kwamba na mimi nimeshare na kusudia nimeshare hii address yangu tayari kwa ajili ya kutaka kureceive Pi zikiwa zinatumwa. Na umeona na kuna nyingine zinatumwa hapa, kila mtu anatuma ya kwake. Kwa hiyo wewe ukikaa kwa muda, mtu anaweza akaja kutoka kokote duniani, ana copy ya kwako au ya nani yoyote tu, alafu yeye anaenda kufanya process ya kutuma. Kwa hiyo sometime unaweza ukakaa kwa muda ukarudi kule kwenye application yako ya Pi tayari ukakuta kwamba tayari kuna Pi ambazo kwamba zimeshatumwa za testnet za majaribio, sio real Pi. Hizi ni za majaribio. Kwa hiyo kwa kufanya hivi inakusaidia wewe kuwa kwamba umejihusisha na kile kipengele cha kutumia Pi, kutumia mfumo wa Pi. Lakini si tu kwa kujaribu kufanya testnet. Unaweza ukaja kwenye application yako hii ya nini na kusudia application yako ya Pi, unaweza ukaja, umeona ukiangalia hapa inaonyesha kwamba mimi nimeenda kuweka linki kule, nimetoa Pi moja, nimemtumia mtu kule kwenye testnet za majaribio, lakini kile kitendo cha kushare tu address yangu kule na mimi nimetumiwa. Kuna moja pia amenitumia moja, kuna moja amenitumia hii hapa. Kwa hiyo hizi ni Pi za majaribio, ni mfano hai ambao kwamba mmepata kuona kwamba na hapa kuna watu wanaweza kunitumia zaidi na zaidi, kwa sababu watu wanachukua link wanashare, wanachukua link wanashare. Kwa hii inatusaidia sisi pioneer kuweza ku increase mining power. Kwa hiyo tunatakiwa hii activity daily tuweze kuifanya. Kama wewe unavyofanya mining kila siku, unaingia kwenye mfumo unafanya, basi na hii activity tunatakiwa tuwe tunaifanya kila siku katika maisha yetu haya ya kawaida kwenye mfumo huu wa Pi. Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba wanataka kujua ni jinsi gani wanaweza wakafanya kwa ajili ya kuincrease mining power kwenye Pi zao, wanaweza wakafanya hiyo tayari kama nilivyoeleza. Ni muhimu sana na ni very simple. Lakini pia vile vile unaweza ukaenda kule kwenye Fireside Forum, ukifungua kwenye application yako ya Pi utakuta kuna hii sehemu iliyoandikwa Fireside Forum. Unaweza ukaja hapa, ukija hapa tayari ukajaribu kutumia huu mfumo ambao kwamba wa hii social media iliyotengenezwa tayari, unaweza ukautumia huu mfumo na ukakusaidia wewe kuweza pia vile vile kuweza kupata bonus kule. Kwa hiyo aidha unaweza ukaja uka create channel yako tayari, unaweza ukaingia hapo uka create channel, unaweza uka yani kuna vitu vingi ambavyo kwamba vipo kwenye Fireside Forum. Nadhani ukifuatilia video zangu ambazo kwamba zipo kule nilishaeleza ni jinsi gani ya kuweza kushiriki kwenye huu mchakato wa Fireside Forum. Kwa hiyo jinsi gani ya kufungua account ipo inaonekana, kwa hiyo utajaribu kufuatilia, lakini unaweza ukaja huku ukajaribu kutumia Tayari kwa ajili ya kuweza ku increase mining, yani ku increase mining power yako. Kwa hiyo siku ya pili yake ukija kufanya mining tena utakuta kwamba kama una ile kawaida na una ule mfumo wa kufanya daily zile activities za kuwa unashiriki kwenye kutumia Pi browser pamoja na Pi Network, basi utajikuta kwamba kuna bonus unapata pale za 0.25 tayari za Pi ambazo kwamba utakuwa unazi earn daily. Kwa hiyo sasa watu wengi wanakosa hii. Kwa hiyo tujitahidi kuifuatilia na kuifanyia kazi ili tusiwe ni miongoni mwa watu tunaojikosesha haki zetu za msingi kwenye Pi. Kwa hiyo kwa hayo machache niishie hapo, ila nikusii kwamba usikose kusubscribe channel yangu hii na pia vile vile like, kama kutakuwa kuna issue yoyote unaweza ukacomment hapo chini ili tuweze kusaidiana au kushauriana vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hayo machache niishie hapo.